Bima Pub, urahisi wa maisha.
TPDC una mtu anaitwa afisa mahusiano, anafanya mikutano na nyie, alishakuja kuwasikiliza? Yaani mpaka mumsubiri waziri, wakati kuna mtu afisa analipa mshahara kwa kazi hiyo. Amefanya kazi gani hapa? Yupo au hayupo? Yupo, lakini hafanyi hiyo kazi yake. Hata kukulipuka kwa mabomba ni kawaida. Kama maji yanapasuka, mabomba ya maji, maji ya gesi yatapasuka, ila hao wananchi wanapaswa kupewa taarifa, waambiwe kuna tatizo la kulipuka, kwa sababu ni miundombinu ya hata barabara hii inakatika, si ndio jamani? Hata nguzo ya umeme inadondoka, si ndio jamani? Haya mabomba yametengenezwa na watu, lazima awepo mtu ambaye ni daraja kati ya serikali na wananchi na analipwa mshahara kwa kazi hiyo. Haiwezekani waziri ndio aje au msubiri rais aje kufanya hilo jambo. Sasa bwana, huyo mtu hakufai, toa, tafuta mtu mwingine mlete hapa. Nalisema kwako, nalisema na kwa TANESCO. TANESCO tuna kitengo cha huduma kwa mteja. Ni kweli tuna changamoto ya umeme, ni kweli, lakini watu wakipiga simu majibu wanayojibiwa, wananiandikia meseji, wanalalamika, majibu tunayopewa waziri sio yenyewe. Nimemwelekeza mkurugenzi wa TANESCO, yule meneja wa huduma kwa wateja pale TANESCO, ondoa mara moja, weka mtu mwingine. Lazima tuheshimiane, kazi ifanyike. Wananchi wanataka umeme, watu wanataka gesi, watu wanataka gesi ibadilishe maisha yao. Watanzania wanapata umeme wa gesi, gesi inatoka hapa, inatoka na Songosongo. Haiwezekani wala haingii akilini watu hawa wakalia kituo cha afya, haiwezekani. Haiwezekani diwani asimame hapa alalamike kituo cha polisi, haiwezekani. Haiwezekani watu hawa walalamike ubovu wa barabara, haiwezekani. Sasa nataka niwaambieni, na hili sitanii, mkurugenzi mtendaji yuko hapa, tunakusanya service levy, ushuru wa huduma kutoka kwenye gesi inayotoka Msimbati, bilioni 1 na milioni 500. Ni kweli lazima mgawanyo wa fedha hizi usambae kwenye halmashauri nzima, lakini asilimia 40 inayobaki ni lazima tuigawanye vizuri. Nimeenda Lindi kule Songosongo, wametenga asilimia 20 ya mapato yote yarudi kwenye kijiji mahali mradi ulipo. Lakini cha ajabu kule Songosongo hizo fedha haziendi kwenye halmashauri, kwenye kijiji husika, zimebaki kwenye halmashauri. Haiwezekani. Huwezi kuja hapa tumevaa tumependeza, watu wanalia shida ndogo ndogo, kituo cha polisi, mara wazungumze sijui barabara, mara wazungumze. Hawa watu wanastahili kilicho bora zaidi. Mabilioni ya pesa yanatoka hapa yanaenda nchi nzima, lazima tofauti ya maisha ionekane hapa. Tunakusanya service levy, ushuru wa huduma kutoka kwenye gesi inayotoka Msimbati, bilioni 1 na milioni 500. Ni kweli lazima mgawanyo wa fedha hizi usambae kwenye halmashauri nzima, lakini asilimia 40 inayobaki ni lazima tuigawanye vizuri. Nimeenda Lindi kule Songosongo, wametenga asilimia 20 ya mapato yote yarudi kwenye kijiji mahali mradi ulipo. Lakini cha ajabu kule Songosongo hizo fedha haziendi kwenye halmashauri, kwenye kijiji husika, zimebaki kwenye halmashauri. Haiwezekani.